Kununua kura. Mheshimiwa Spika, nilieleza katika hotuba yangu ya kuzindua Bunge la 9 tarehe 30 Disemba 2005 kuwa tutatoa kipaumbele cha juu kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali na nidhamu ya matumizi ya fedha za serikali. Leo miaka 10 baadaye, naona fahari kwamba tumepata mafanikio makubwa. Mapato ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 177 mwaka 2005 hadi zaidi ya bilioni 850 kwa mwezi hivi sasa. Hii imewezesha bajeti ya serikali kukua kutoka trilioni 4.13 mwaka 2005 2006 hadi trilioni 22.49 mwaka huu wa fedha. Isitoshe, imetuwezesha kupunguza utegemezi wa misaada kutoka nje. Tulikuwa asilimia 42 mwaka 2005, tukashuka kwenda asilimia 15 mwaka 2014 15, na mwaka huu tumejipa dhima ya kujitahidi kufika kwa asilimia 8. Naamini tutafika. Sharti lake kubwa ni kuimarisha tu ukusanyaji wa mapato katika serikali. Mafanikio yametokana hasa na kazi kubwa tuliyoifanya katika kuimarisha mamlaka ya mapato, ambao ndio wanaostahili pongezi zetu nyingi kwa mafanikio haya. Bado naamini tunaweza kufanya vizuri zaidi hata hivi sasa kama tukiongeza udhibiti wa mianya ya kupoteza mapato na kuimarisha zaidi TRA. Maana bado ziko taarifa tu. Customs kuna hili, income tax kuna hili, si VAT kuna hili. Yale tukifanikiwa kuyadhibiti, naamini tungeweza kwenda hata tunaweza kufika trilioni 1. Mimi sina wasiwasi kwamba kufikia mapato ya trilioni 1 kwa mwezi, naamini kama sio kabla ya mwisho wa mwaka huu hatujafikia, tutafikia tu mwanzoni mwa mwaka ujao. Bado ukusanyaji wa mapato yasiyokuwa ya kodi katika halmashauri za wilaya na miji, katika wizara na idara zinazojitegemea na wakala wa serikali uko chini ya lengo. Huku kunatakiwa kuendelea kukufanyia kazi. Kwa upande wa nidhamu ya matumizi ya fedha na mali za serikali, tulielekeza nguvu zetu katika kuimarisha ununuzi serikalini na ukaguzi wa hesabu za serikali. Kwa upande wa ununuzi wa bidhaa na huduma, tumeendelea kuimarisha sheria na kanuni na mamlaka ya ununuzi wa umma ili iweze kuhakikisha kuwa kuna usimamizi thabiti wa sheria hiyo na kanuni zake. Kama mjuavyo, sehemu kubwa ya fedha za serikali zinatumiwa katika ununuzi wa huduma. Ama mnanunua bidhaa ama kuna watu mmewaajiri wawafanyie kazi. Ukikosekana usimamizi mzuri, wizi na rushwa hutawala. Watu wanapatana, mnapata kitu substandard, lakini pesa ishakwenda. Najengwa jengo, ukichukua bisibisi, ukigusa ukuta, linatoka vumbi tu wenye matofali. Hapa tumechukua huduma kwa contractor, tumwambia tufanyie kazi yetu, amefanya kazi chini ya kiwango. Kwa upande wa ukaguzi wa hesabu za serikali, tumechukua hatua ya makusudi ya kuimarisha ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tumetunga sheria mpya inayoipa nguvu na uhuru zaidi ofisi hiyo. Aidha, tumewaongezea bajeti, vitendea kazi na rasilimali watu. Ofisi 8 za mikoa zimejengwa na 2 zinaendelea kujengwa.
Nafurahi kwamba maagizo yangu kwa viongozi na watendaji katika serikali kuu na serikali za mitaa kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupewa uzito inazingatiwa. Taarifa hizo zinasomwa, zinajadiliwa na hatua kuchukuliwa kwa kasoro zilizoonekana. Na kamati ya Bunge ya hesabu za serikali inafanya kazi nzuri. Wezi na wabadhirifu wanaobainika kuchukuliwa hatua za wanapobainika wamekuwa wanachukuliwa hatua za kisheria mara makosa yanapogundulika. Labda nieleze kidogo hii. Wakati huo ndugu Uto, samahani. Unajua ukishakuwa umezoea Otu basi unafanana kidogo unaweza Uto. Wafanyakazi marafiki zetu. Nikamwambia unajua ule mchakato ule ukaguzi unafanyika, halafu wanatayarisha taarifa inaletwa kwa rais. Rais anatakiwa ndani ya siku 7 awe amefikisha taarifa ya hesabu za serikali kuu kwa waziri wa fedha na hesabu za serikali za mitaa kwa waziri anayeshughulika na halmashauri, yani anayeshughulika na halmashauri. Kwa moja ampelekea waziri mkuu na nyingine anampelekea Bisada. Zinakuja bungeni. Hawa watu hawana time ya kusoma zile in detail. Sasa nikamwambia Uto, sikiliza bwana. Kama mmekwenda kupiga hesabu zile mkagundua hapa sio tu tatizo la uandishi wa vitabu, bali hapa kuna wizi umetokea. Sasa hii mnangojea mpaka taarifa ifike bungeni miaka 2 ijayo. Wakati mkienda kule si na bunge akishamaliza ndio maliza, hakuna sasa mtu wa kusema huyu kaiba. Akasema sisi taratibu zetu haziko hivyo. Kama basi tutaibadili, tutafanya marekebisho ya sheria. Tukaleta marekebisho hapa sheria. Ili kama kikwazo ni sheria, nikamwambia sasa mkienda kukagua mkagundua hapa watu wameiba hapa. Wakati mnaandika taarifa yenu kumpelekea rais ili iende bungeni, inaweza kujadiliwa bunge lijalo. Huyu mtu mripotini polisi, mripotini TAKUKURU, aanze kukamatwa, ashughulikiwe mapema. Nafurahi hapa bungeni siku hizi taarifa pia ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inapewa uzito unaostahili.